Yes, bana, ile exclusive interview na Diva the Bawse leo ndio ilikuwa ndio ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, harusi ya Kikristo. As you can see, amependeza sana na gauni lake la harusi, lakini pia kaenda kwenye makeup pale, unaona kila kitu kimetimia 100%. Naamini sasa hivi hamu kubwa ni kumuona huyu bwana harusi. Kwanza Diva, hongera sana.
Thank you so much. Nimefurahi. Yes.
Sawa, tumeona kila kitu ambacho kimeendelea, tuliona post yako kwenye Instagram. Okay, bwana harusi, bwana harusi.
Sema mkono wa kudownload, hebu show me. Ule mkono ule. Subiri. Ni wa kudownload.
Okay. Bado kuna ile picha ikaitoa kwa sababu kama zinafanana fulani hivi.
Huyo mtu mimi sitaki kumuongelea. Pita kule. Tuongee mambo yetu, eh.
Watu wanakufuatilia sana inaonyesha.
Ah, sana sana sana. Inafika kipindi even the people that I hire at home wanakuwa wanatoka kwenye apartment. Sababu wale ile apartment privacy is number one thing. Kwa hiyo any information ambayo inatoka ndani kwangu wao wanakuwa responsible na watu wao. I can't even eat bila kuhakikisha chakula kimepikwa na nani. Yani the situation is pretty bad. Even nikienda ofisini kuna gari inakuwa inanifuata, nikirudi nahakikisha niko salama ndio naendelea na shughuli zake. Kwa sababu watu wamenigeuza sana biashara. Lakini sasa sometimes unaona kuna watu wana chuki, watu wako tayari kufanya chochote ili wapate content. Ila this time around I'm well protected na sidhani kama kuna mtu atapata anachokitaka unless mimi mwenyewe ndo niseme au nitoe hicho kitu. Yeah.
Na ndio Diva, imeshafika situation ya hata watu kutaka labda kukuharibia maisha na vitu kama hivyo, kwa sababu mpaka unasema hivyo ulinzi uko mkali sasa hivi.
Sana sana ulinzi uko mkali sasa, kuanzia ofisini huwezi kuongea nami kirahisi. Yes, hata kuniona hivi kirahisi mpaka nyumbani. Uko mkali kweli and the situation is pretty bad. People are really they're getting paid kufanya chochote wapate ili wengine wapate content.
Punguza cycle yako ya marafiki labda.
I have the same friends, the same people waliokuwa wanaharibu hawakuwa marafiki zangu wala watu wangu wa karibu. Ni mzunguko ambao niliinvite kwa sababu kulikuwa na sababu za kuinvite ambao pia wamepunguzwa. Yeah.
Unajilinda vipi kulinda brand yako?
Brand yangu nailinda kwa kukaa nyumbani, nikitoka nina shughuli maalum ya kutoka. Sana. Sometimes nikashuka sehemu labda ninunue nguo, naweza nikashuka dakika 3 2 nikarudi. Sababu wanaweza wakani shoot video afu wakaitengenezea story. Na mimi ni mtu ambaye na shop for whatever, nguo ya mtumba, expensive, whatever, whatever something good mimi I go with the flow. Sasa yale maisha yangu binafsi I can't live anymore kama like a normal person. Na mtu anaweza kaona ni utani, lakini ni kwa ajili ya kulinda usalama wangu mimi mwenyewe.
Sawa, jambo leo limetimia, tumekuona vigoma vimepigwa, bi harusi umeshuka kwenye gari, watu na post yako pia ndio ikatushtua, nimefunga ndoa ya siri siri jana. Kwa nini ilikuwa siri siri?
Kwani ndoa yangu ya kwanza na Abdul ilikuwa ya wazi? Nilikuja kwenye sherehe just like this, lakini I posted nimeolewa mume wangu huyu. So mimi ni mtu wa private sana.
Kwa shemeji si mtu wa Tanzania.
Yeah.
Kwa nini tumepaa?
Kupaa, he was there before, lakini tu niliona Watanzania wana matatizo.
Ulikuwa kwenye mahusiano ndani ya mahusiano?
No, ni legally Abdul alikuwepo, yule alikuwepo before Abdul. Sijawahi kumcheat Abdul wala kujiinvolve na mwanaume wakati yeye akiwepo. Ni kwamba wanaume wengi wanakuwa wananipenda penda ile. I wanna marry you, like a lot of them, na sio kwamba ni watu wa kawaida, wengine wa kawaida, wengine wenye majina makubwa, wengine wenye vyeo, lakini mimi mwenyewe ninaua nachagua ninachokitaka mimi kuchagua. Yes.
Kwa nini imekuwa haraka sana kwenye kutoka kwenye Uislamu mpaka kudondoka kwenye Ukristo na kufunga ndoa ya Kikristo?
Nilikuwa pia Mkristo before sijawa Muislamu. Mimi nimezaliwa born and raised kwenye maadili ya Kikristo. Yes. Na Waislamu nawapenda pia kwa sababu babu yangu ana asili ya Uislamu. Kwa mimi sio mtu wa dini, yani kokote mimi nipo. Kesho ukiniona msikitini usishangae. Yes.
Naamini sasa hivi kuna zile posti zimeshaandaliwa na wale wabaya wako kwa ajili ya kukuchafua na vitu kama hivyo. Umeshajiprepare labda kwa ajili ya yale madongo na nini?
Kunichafua kwa ajili gani labda?
Hawakosi la kusema, unajua kama mkono tu amesema ume download vitu vingine.
Na ule uona ule.
Kwa mimi niliona hauja download.
Umeona yule ulimuona ni Ezi. Okay, waelezee macho yake alivyo na alivyolivyo.
Okay.
Waambie watu. Wewe ndio unamjua vizuri, labda uwaambie.
Lakini si umemuona?
Of course umenionyesha, nimemuona.
Anyways, jamani, wanaotaka kunichafua, episode 2 is coming. Mnitag please, mniongezee followers.
Episode nyingine inakuja.
Inakuja nyingi na zaidi, wanitag, waniongezee followers. Mimi I don't really give a fuck about mtu anaongea nini kuhusu mimi. Mimi naangalia maisha yangu, mambo yangu yaniendea. Na hamna anayenichanganya akili wala anayenipagawisha sijui with whatever wanapost huko. Ndio maana unaona vitu vinatokaga vibaya kuhusu mimi, mimi naenda kwenye kipindi, nafanya kipindi nacheka. I don't care. Mimi niko well trained to deal with my fame. Yeah, well trained.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako my sister.
Thank you.
Pendeza sana.
Thank you so much.
Salimia shemeji.
Ah, zimefika.
Kona wenyewe. Sio ku download.
Kabisa umeona.
Okay.
Ah.
Kwa mkubwa kaumbuka.
Kaumbuka, umeona huyu ni nani? Kaseviwa nani? Ah.
Bongo mpaka Ujerumani.
Bongo to Germany with love.
Sasa anatoka huyo. Wasofie nyuma.